Nitazungumzia madhabahu inavyofanya kazi kwa mtu. Hiyo hiyo madhabahu inaweza kumfanikisha mtu, na hiyo madhabahu inaweza ikamuinua akawa ni tajiri, na hiyo madhabahu inaweza ikamfanya mtu akachanganyikiwa, na hiyo hiyo madhabahu inaweza ikamfanya mtu akawa ni mtu wa kuogopwa. Na madhabahu ni connection katika ulimwengu wa roho na kimwili, ni sehemu ya mawasiliano kati ya miungu au viumbe vingine visivyoonekana au Mungu mwenyewe. Hiyo madhabahu ukikaa huwezi kuwa na sauti, maana utafata sheria iliyokuwa katika hiyo madhabahu. Fatana na mimi ili ujue kuhani anayeongoza hiyo madhabahu, maana yake maisha yako yapo katika hiyo madhabahu,
au nafsi yako umeikabidhi hiyo madhabahu. Kama madhabahu ya kimashetani, basi jua nafsi yako umekabidhi kwa shetani. Kama madhabahu ni ya kimungu, basi jua kuwa nafsi yako umekabidhi kwa Mungu, ndipo moyo wako ulipo.
Kama umekaa chini ya madhabahu ya kishetani au ya majini au ya kipepo, basi kila kitachoongozwa na kuhani huyo wote mtakifuata, ikiwa ni zamu ya sadaka au ya kulala milimani
na pembezoni ya mito pamoja na makaburini, au kujitoa kizazi chako au kutoa ndugu zako au watoto wako. Hizo ni madhabahu za kimashetani, na usipotimiza ni adhabu kali ambayo inatolewa kwa mtu atakayepuuza maagizo kutoka kwa kuhani au kujiangamiza wewe mwenyewe nafsi. Maana watu wengi hufanikiwa kwa kuogopa vitisho na adhabu kali inayotolewa na kuhani huyo wa madhabahu ya kimashetani.
Kiongozi huyo aliyekaa katika hiyo madhabahu atakuongoza maisha yako, ataongoza uchumi wako. Haijalishi hiyo madhabahu ni ya ufalme wa giza au ya Mungu,
basi mfumo utakaoongozwa juu ya hiyo madhabahu kila mmoja atafuata. Ndivyo hivyo hata kwa Mungu, namna utakavyoongozwa ndivyo mafanikio yako. Kuhani huyo, namna ya kukuongoza na namna ya utii wako na namna ya usikivu wako ndivyo kufanikiwa kwako.
Duniani kuna miungu mingi iliyojitokeza ulimwenguni huu au kizazi hiki cha sasa. Kaa makini na angalia madhabahu. Sio kila madhabahu ya kwao, sio kila madhabahu ya kusadiki ina Mungu. Zingine madhabahu za kimashetani. Asante. Msemaji wako ni Yasini Mwamese.